Yangu atacheza Yanga Afrika. Labda nikwambie ukweli Dosa, na kama Mpanzu hajacheza Yanga Afrika, Dosa atakuja kuchukua 100,000 kwangu.
Bwana, umesikia hadi yake.
Nimemsikia ndugu yangu Nasoro. Niendelee kuomba radhi watazamaji na wasikilizaji wako wa Sony TV, Extra Sport na Choice FM. Niliwahi kusema na nitasema, moja ya winga ambaye amekuja kuleta mapinduzi kwenye mpira wetu wa miguu kwenye nchi ya Tanzania basi ni Elia Mpanzu. Kama ikitokea ya maneno yanayosema Nasoro yana ukweli ndani yake, basi watakiwa nishukuru sana mimi, naendelee kuniombea Mungu.
Wakushukuru sana wewe kilikuwa wapi?
Naendelee kuniombea Mungu moja, kwa sababu mimi ndo nimekwenda kuwaaminisha. Ndani ya Simba kuna mchezaji. Ndani ya Simba kuna mtu. Hawa ikawa wanabeza.
Au unamuogopa Nasoro
Sikiliza, siwezi nikamwogopa huyu, mimi mwanafunzi wangu.
au si?
Nimempa njia nyingi sana. Akatae hapo.
Subutu.
Kama anaamini Mungu wake mmoja, mwambie akatae.
Huyo hapa anakataa.
Leo siku ya Jumatano. Sawa. Huyu mimi hajawahi kunipa njia shehe wangu. Na kuna kitu nataka nimwambie, huyu hakuwa anayemtaja Mpanzu. Huyu alikuwa anamtaja Debora Fernandez, sasa hivi anakaa mbao. Si unaelewa shehe wangu?
Kumbukumbu zipo.
Shehe wangu.
Shida mimi nimevuka kwenye haya mambo madogo madogo. Lakini nilishai kusema hakuna winga yoyote kwa msimu anaweza akakompiti na Elia Mpanzu. Lakini ni jambo jema na ni jambo la faraja kama kauli anazosema ndugu yangu Nasoro, Elia Mpanzu atakuwa ni mali ya Yanga. Na tunavyohitaji, kwa sababu sisi ni klabu kubwa, tunahitaji wachezaji wakubwa, tunahitaji wachezaji waliokuwa na talent kubwa.
Ako.
Kama Elia Mpanzu anakuja Yanga, mimi nampa pongezi sana Engineer Hersi. Na vile vile nampa pongezi watu wote waliosaidiana kwenda kucheza Yanga. Lakini pia kama Elia Mpanzu anaenda kucheza Yanga, basi Yanga wanatakiwa kukubali kwamba Simba ndo skauti wao.
Bwana, umemsikia? Bado anawatetea.
Sikiliza basi, naomba niongee mimi kwanza.
Bado anawatetea.
Nisikize nikusimulie. Dosa atapona.
Atapona.
Dosa anaumwa atapona na atarudi kundini. Naambia watu wa Yanga wasio na wasiwasi. Hiyo tushamaliza mkataba na hiyo usiseme. Umeelewa? Labda nikusimulie. Kuna mtu mmoja nimsikia anaongea keke keke. Yeye na Mangungu nani anajua?
Mangungu anajiumba uma.
Yeye na Mangungu nani anajua?
Mangungu.
Mangungu katoa jibu hili kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza kuongelea Elisi Mpanzu. Mimi ndio mtu wa kwanza kuongea ndani ya nchi hii. Watu wengi wakanitukana akiwa Jemedari Saidi. Walionitukana akiwa Jemedari Saidi, lakini kwenye kipindi chao wakamuita Mangungu, ikawa ndo uongeaji wao.
Uliwapa story.
Nikawapa story ndani ya kipindi chao waongee yoyote. Si ushaelewa? Na Mangungu kakiri kuwa Mpanzu ana muda mchache ila wanaongea naye.
Kwa hiyo
Si ushaelewa?
Ndio.
Ila wanaongea naye.
Na
Sasa tusubiri. Mimi naongea na Solo Yanga, mti mkavu chimbu dawa. Mimi niliwahi mwaka jana mtu wa kwanza station kuongea mimi. Mwaka huu iwe mvua iwe jua, Chama anacheza Yanga, watu wakanibishia na wakapiga kelele sana na wakanitukana sana. Chama akavaa jezi ya Yanga.
kumbe kodi unazijua.
Sawa? Leo mimi naanza kuongea kodi hizi. Naongea kodi hizi, namwambia Dosa kama haijatokea wazee mashahidi, tutakuja hapa nitampa laki kama Mpanzu hajavaa jezi ya Yanga Afrika.
Bwana, umemsikia?
Nasoro mimi simwamini.
Wewe mwamini.
Nasoro aliwahi kusema kama Simba ikiingia fainali ya shirikisho atanipa 200,000. Huyu hapo. Lakini ngoja basi, ngoja basi.
Subiri, wewe ulikuwepo. Ah, hili nataka nijibu hapa. Wewe ulikuwepo.
Ndio.
Nilimwambiaje? Sikumwambia namba 200,000. Nilimwambia historia ya kwenda finali na nusu finali yanayo Yanga Afrika. Unakumbuka?
Ndio.
Nitakukumbusha sehemu tuliokuwepo. Mimi sisahau kumbukumbu ya kuongea.
Ndio.
Tuliongea benki. Sawa? Nikamwambia hata hivyo Simba kafika finali lakini zile rekodi za Yanga Afrika hajavunja.
Ndio.
Sawa? Hajavunja kwa nini? Sawa? Yanga alimpiga South Africa nje ndani. Simba akafanya hivyo. Navua nguo hapa uchi naenda mpaka Mbagala.
Bwana, umemsikia? Rekodi haijavunjwa anakwambia.
Haijavunjwa. Na hata hii finali haivunjwi rekodi ya Yanga Afrika kanayo.
Nasoro, taratibu.
Yanga alishinda ugenini. Kawaangalia kama atashinda ugenini nitafute na kugea hela vocha ya bando lako.
Ina maana Simba akichukua ubingwa.
Kama atashinda ugenini. Simba hawezi kuchukua ubingwa.
Atashinda.
Akichukua ubingwa viatu vyangu utashika mimi natoka miguu nani bila kuvaa viatu au ndala mpaka Mbagala. Hivi nakwambia,
Mbona unamuumiza Dosa kwa maneno yako?
mwambie yule kama aje karibu, mimi watu kama ndo nawapenda. Mimi naongea vitu vipo.
Kwa hiyo Simba achukue ubingwa.
Hawezi kuchukua ubingwa kwa sababu nakwambia hawezi kuchukua ubingwa. Simba ana quality ya wachezaji. Si ushaelewa? Achukui kombe lolote lile. Sio ubingwa ule, achukui kombe lolote. Kaa nawe utakuja kunitafuta.
Bahati nzuri mnaombea wafike finali kule.
Achukui kombe lote. Mimi simuombei Simba. Mimi yecheze Simba na jiwe, mimi nashangilia jiwe. Mimi sio mnafiki.
Wakubali hata kidogo. Wakubali hata kidogo.
Subiri kwanza, Simba na Yanga kanuni zetu tokea enzi hizo mpaka leo si hatushangiliani na wala hatusifiani.
Kila mtu anaishi kivyake.
Wewe ukimwona huyo mtu anasifia sigara kali. Na maana mimi mpaka leo mimi simkubali Haji Manara mpaka anakufa. Mamluki.
Priva.
Sawa? Haji Manara mamluki, na ndio maana unaona mpaka leo anamwagwa kila sehemu shehe wangu. Hiyo ndio kanuni ya Yanga Afrika.
Yule Shayo.
Kwa nini anamwagwa? Kwa nini?
Watu walimchukua anataka password. Kuna mtu Yanga walivyo kama jeshi la Marekani, labda nikwambie. Yanga haina rafiki wa kudumu. Alichukuliwa Senzo Mazingisa kutaka password za Simba. Senzo hakuzitoa vizuri. Akachukuliwa aje akatoa password. Tokea aje Yanga. Sawa. Simba akamfunga Yanga mara moja. Kama ipo Dosa nikumbushe.
Kwa Dosa
Mimi nataka nimwambie Nasoro, tuna namna ya kuipongeza Simba kwa sababu Simba huwa inatufanya tuchukue wachezaji wazuri.
Kwa unamconvince. I support.
Asimconvince yeye support Simba.
Mwache nitakuja kumjibu yeye. Mimi majibu ninayo.
Kwa sababu unaona wachezaji kadhaa misimu hii iliyopita tumewasajili kutoka Simba, si ndio? Tumemchukua Ajibu, si ndio? Kutokea wapi?
Kwa Simba.
Tumemchukua Chama, si ndio? Kutoka wapi? Lakini pia Nasoro anadhibitisha kwamba Simba haina wachezaji quality, lakini hapa hapa nasahau kwamba amesema Elia Mpanzu ametoka Simba amekwenda Yanga. Inawezekana Nasoro kumbukumbu hana. Lakini mimi nitoe pongezi kwa viongozi wetu wa mpira wa miguu, hususan kwa Yanga na Simba. Wametengeneza utani kana kwamba watu wanatamani kupigana lakini hawapigani. Nasoro, nikwambie kitu kimoja. Elia Mpanzu ana nafasi ya kucheza Yanga.
Elia Mpanzu
Ana
Hana nafasi ya kucheza Yanga.
ana nafasi ya kucheza Yanga.
Hakucheza Yanga. Moja, sio mchezaji mzuri.
Una
Kwa hiyo kama itakuwa Yanga imemsajili Elia Mpanzu kutokea Simba, imesajili Garasa, si ndio?
amaliza, subiri basi. Mimi napenda kumjibu. Kwanza akatokea akasemaje, sisi tuwasifu Simba. Hiyo akademi ya Barcelona inaitwaje?
La Masia.
La Masia. Yanga La Masia yao Simba.
Okay.
Labda nimwambie Dosa.
Kwa hiyo sisi Yanga tunatengenezwa na Simba.
La Masia ya Yanga ni Simba, Simba ni akademi ya Yanga Afrika. Mchezaji yoyote wa Simba akishakuwa anahitaji kuja kucheza timu kubwa. Kama unavyoona La Masia anavyotaka kucheza wapi? Barcelona. Si ushaelewa? Na hakuna yani Yanga kama Real Madrid. Hakuna mchezaji duniani hataki kucheza Real Madrid. Na hakuna mchezaji Afrika Mashariki na Kati hataki kucheza Yanga Afrika, shehe wangu.
Sababu klabu
Kwa sababu klabu kubwa na ina uongozi wa weledi, sio matapeli.
hawana janja janja.
Hakuna janja janja, hakuna viongozi matapeli pale.
Sasa si umesema Simba ina mchezaji wa kucheza Yanga?
Hamna kumsema kiongozi.
Nakwambia subiri kwanza, anakuja Mpanzu Yanga Afrika lakini anaanza kusubiri mbao pale kama Chama. Hapo anakuja baadaye kucheza. Kwani Chama yupo ana mbao?
Yaani limradi tu mwakomoe au?
Sisi kama national tukiona yule anaweza kuja kutusumbua, analeta kwake.
Kwa hiyo unakubali kwamba Elia Mpanzu atawasumbua Yanga?
Nani? Elia Mpanzu sio mchezaji mbaya, Elia Mpanzu mchezaji mzuri. Katika wachezaji Simba waliokuwepo sasa hivi, sisi tumemwona kumchukua ni Elia Mpanzu peke yake. Kidogo anaweza kukaa kwenye mbao ya Yanga Afrika. Sio kuanza first 11. Kidogo anao uwezo wa kuja kukaa kwenye mbao ya Yanga Afrika, kwa sababu mbao ya Yanga Afrika anatakiwa mchezaji mzuri akae kwenye mbao.
Kwa hiyo Elia Mpanzu anakaa benchi, Kangalombo anaanza.
Sawa? Kwani Mkangalombo unaona anaanza? Namba Mkangalombo kule anacheza Max pia Mzengeli. Sawa, Mpanzu ukienda na Zingeli, Mpanzu lazima akae mbao. Shehe wangu, hii uongo utakuja kuona mwakani. Mpanzu mwakani anacheza Yanga Afrika. Ila lazima akae mbao.
Na utalipa 100,000. Mimi nasema Mpanzu hana uwezo wa kucheza Yanga.
Mpanzu
Hana uwezo wa kucheza Yanga. Haya mambo tusubiri.
Huyu anaumia.
anaumia. Kumbe
Huyu anaumia. Huyu ana mahaba.
na ile
Na ile kule, ila hataki kujionyesha shehe wangu. Ujue, labda nikwambie, Dipo TV, mapenzi hayafichiki. Dosa anajitahidi kuficha mapenzi. Mahaba hayafichiki. Dosa jitokeze tu, usiogope. Sisi tunaendelea kuwa swaiba yetu.
pesa kuwa wazi.
Kuwa wazi.
Kuwa wazi.
Kwamba vipi? Kwamba vipi? Kwamba Simba haitotokea.
Wewe mwangalie Dosa hata vitu anavyoongea tofauti na falsafa za Yanga Afrika.
Uko tofauti.
Tofauti kabisa na sisi wote.
Uko sana kule.
Sawa? Yeye kila akiongea lazima ataje kushoto. Kila akiongea lazima ataje kwa kina hawa.